Kasaco TV, we make it happen.
Yes bana, leo nimepata bahati kubwa sana kwa mara ya kwanza, lakini pia ni bahati by the way tuseme, unajua miongoni mwa watu ambao sio rahisi sana kumpata. Leo tumebahatishana hivi kimtindo. Mr. Ololufe. Mr. Byabululu. Tupo naye leo bana, kaka karibu sana.
Asante, asante.
Mambo vipi?
Ah, shwari.
Ah, utokako vipi hayo?
Sasa namshukuru Mungu. Kumepoa.
Okay.
God ana bless.
God ana bless. Yes kaka, harakati za muziki zinaendaje mpaka sasa hivi?
Ah, nisiposhukuru Mungu utakuwa mnafiki sana.
Okay.
Namshukuru Mungu zinaenda vizuri.
Yeah.
Ana bless.
Yeah, back in days kuna ngoma iliwapelekesha watu hapa, ngoma ya Byabululu. Hebu tupatie kwanza experience kidogo. Ulianzaje? Hii idea ilikujaje kwanza?
Ah, mimi ni mtu ambaye natengeneza vitu vipya vipya sana. Napenda sana kutengeneza vitu vipya ambavyo ni vigeni sana kwenye masikio ya watu.
Yeah. Okay.
Ni hiyo ni slogan ambayo nilikuta hapa, sema ndio vile watu walikuwa
Hawajaiona hii.
hawajaiona, hawajaigundua. Lakini mimi waga sidharau kitu. Nikisikia kitu tu, ukiongea kitu hapo hivyo, nikikafikiria kwa kitu naweza kakaweka kwenye nyimbo ikaja kuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nikuta hiyo nani ipo kule Bunagana kule si.
Yeah.
Nikuta kuna sehemu wamefungua Bunagana. Kajiuliza Bunagana ni wapi tena? Kafikiri labda ni mikoani huko mitaa mitaani.
Hii sema muda sana ulikuwa hujafika huko.
Ya, hata hiyo Bunagana imefunguliwa mimi sipo. So kufika kule sasa kuna jamaa fulani alimtongoza demu.
Yeah. Yeah.
Sasa demu hakujibu mambo mengi, yani kasha tu kuongea tu hello. Sasa nikaja kusema nikamwambia mshikaji wa hiyo tayari imepita hiyo.
Kazi sasa, yani kazi ishapatikana.
Yaani kazi kwako sasa. Ah, nikasema nikafikiria kadude. Nimeingia studio nikaa sina chorus.
Yeah.
Fikiria tukawa tuna discuss na Speed pale.
Yeah.
Hii chorus tunawekaje? Wakawa wananipendekezea makorasi mengine, matitle mengine.
Yeah.
Nikamwambia no, nimekumbuka kitu hapa. Kuna kitu.
Kuna kitu nilisikia sehemu.
Kuna kitu nimesikia sehemu afu hichi kitu cha msingi sana.
Yeah. Yeah.
Nilivyoambia kitu kenyewe akasema umewaza mbaya ise tu hako hako. Tukapita nako kwenye chorus ya Gabululu. Na ikawa title na ikawa chorus ya ngoma.
Hii na ikakimbiza mwanangu, yani watu iliwapeleka spidi sio poa yani.
Na ikakimbiza. Yeah. Namshukuru Mungu kameenda vizuri.
Yeah, ulichotarajia kwenye hiyo ngoma ndo kilichotokea, au mapokezi ya watu, au ilienda over sasa?
Yeah. Nilichotarajia ni kwamba sicho ambacho kilichotokea.
Yeah.
Nitarajia tu ngoma itakuwa normal.
Okay.
Mapokezi ya watu yatakuwa normal, lakini nilipokuja kuanza kufanya zile challenge, kuanza kuposti na watu wakaanza kuwa na mwamko mkubwa, nikaona kumbe ngoma inapokelewa tofauti na nilivyofikiria. Yeah.
Okay. Watu wameipokea kwa sauti kubwa, kwa mikono miwili.
Sana.
Muda mrefu sana ulikuwa hauko na sisi, by the way, ulikuwa umejichimbia maeneo huko kujitafuta.
Yeah.
Experience yako ikoje ulivyotuacha, umerudi tena, kipi umegundua cha tofauti?
Nafikiri mmeona nyinyi wenyewe kwamba kwa sasa siachii kazi bila kufanya maandalizi ya promotion ya kazi yangu.
Yeah.
Before mimi nilikuwa nakipata audio ikikamilika kwa producer, nikipokea audio yangu, natengeneza spectrum, cover, natangaza tarehe. Lakini kwa sasa hivi kwa experience ambayo nimeenda kuipata huko sio hivyo, watu hawaachii kazi hivyo.
Yeah.
Watu wanaandaa mazingira ya kuachia kazi kwanza. Yaani unaipa nyimbo yako kitu cha wiki hata mbili, unaifanyia matangazo. Umeona?
Yeah.
Kwa katika hayo matangazo watu watakuwa na uwezekano wa kupata ile kionjo ambacho umekiandaa, mwisho wa siku utaweza kuachia.
Wahuni huko wanaita coming soon.
Coming soon, yes.
Yeah.
Lakini huku coming soon zetu huku before ilikuwa ni siku 3, siku 2.
Yeah. Yeah.
Oh, anaachia kesho kutwa hiyo. Imeisha hivyo. So kesho kutwa watu hawataweza kuipata kwa muda huo.
Kwa ukubwa ule.
Yeah, kwa ukubwa ule. So hiyo ni moja kati ya experience ambayo nime experience katika eneo ambako nilikuwepo.
Yes.
Lakini pia kuna ile kwamba msanii anatakiwa kujichukulia kwa nafasi yako.
Yeah, ujipe ile thamani sasa, yes.
Ujipe ile thamani. Wasanii wengi bana unaonekana hovyo, unatembea kwa miguu. Yaani wewe ni yani watu wanakuzoea yani
Wengine mpaka tunakutana mtoni.
mtoni na mnakutana mnaoga wote. Sasa hicho ni kitu ambacho kikweli msanii kama msanii unatakiwa ukifanye.
Hutaki kufanya.
Unatakiwa kuweka mipaka katika vitu ambavyo unavifanya.
Okay. Yeah.
Kwanza hakikisha kwamba utembee kwa mguu. Yaani ikiwezekana wewe kopa hela.
Kukopa tena mwana.
Yeah, of course, wasanii wengi au unalipa nategemea sasa wewe si mwanamuziki, mabosi wako unapiga simu bosi, ulikuwa umelala.
Unalipaje sasa? Mabosi wapo. Mabosi wapo.
Kwa hiyo mimi nikaamua kukopa hela kutokana na issue fulani 1 2 3. Kwa hiyo iko hivyo. Msanii hutakiwi kwenda kuoga mtoni. Yeah. Unapoenda kuoga mtoni kule mnakutana watu wengi. Hutaweza kumzuia mtu asioge na wewe. Kwa sababu yule mtu sio wa kwako, sio wa babako.
Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Msanii hakikisha kwamba mazingira unayofanyia party zako, kwa mfano mazingira ambayo una spend ule muda, hakikisha kwamba ni mazingira private.
Yes. Yeah.
Mfano mazingira ya kunywa kinywaji, ukiwa na wana hakikisha kwamba mnakaa chamber ni private, sio unaenda kulewa na kwenye baa, yani watu hovyo.
Kachemba. Hii yetu sasa huko
Huko ndo msanii anazoeleka kabisa.
na siku hizi simu kamera zipo on, yani chochote unafanya washikaji wanakutunzia receipt.
Zipo siku hizi
Siku ukijichanganya unajikuta mtandao.
Yeah. Wanakupost, yeah. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi nime experience kabisa.
Yeah.
Yeah.
Unadhani gemu la mziki ulivyoliacha na hivi ulivyokuja, ni kipi ambacho ulikuja kuona kama kitu cha kujifunza maybe?
Game la mziki nilivyoliacha bana, nimeliacha limechangamka kwanza.
Yeah.
Lakini nilivyorudi game la mziki lime change. Umeona?
Mabadiliko makubwa.
Kuna mabadiliko, limelala kwa mziki real, mziki ambao ni wa kweli.
Yeah.
Sasa limechangamka kwa mziki ambao fake. Sio, unanielewa? Mziki wa kelele ule ndo nimekuta umechangamka hapa yani.
Yeah. Yani hapa ni mwendo wa kukimbizana.
Mwendo wa kukimbizana tu yani, kelele, huyu akitoa kelele, huyu anatoa kelele, kitu kama hicho.
Okay.
Lakini nilichojifunza ni kwamba kikubwa mashabiki wanakuelewa, kikubwa unapata maokoto yako, kikubwa kazi zako zinaenda.
Yes. Yeah.
Yeah.
Ni sehemu gani ambazo Diki hawezi kufika kabisa? Yani zile public ambazo huwezi kufika hata iweje?
Kwanza kabisa siwezi kufika uwanjani kuangalia mpira kwa hapa nyumbani, kwa sababu hapa nyumbani hatujawa na viwanja vya VIP, sio, unanielewa?
Huwezi. Yeah.
Ila town huko kuna VIP, kwa VIP watu tunaenda. Siwezi kufika uwanjani cha kwanza, lakini cha pili siwezi kufika bar
Yeah. Yoyote ile ya.
yoyote. Lakini ikifika bar siwezi kufika eneo ambalo lipo public. Ndio kama vile kuambia, yani kama ni bar na yani kuna maeneo, yani kuna special sehemu ambazo mimi natakiwa nikae kiasi kwamba hata wale walioko pale kwenye bar wasiweze kuniona, wasigundue kama nipo pale.
Kuna zile special sehemu yani wasigundue kwamba mwamba alikuwa hapa.
Yes. Kuna mtoni pia siwezi kufika, siwezi kuogelea, siwezi kwenda kuoga mtoni.
Yeah. Okay.
Yeah, ni maeneo kama hayo. Yeah.
Sawa. Hivi ukiumwa unafanyaje? Unaenda hospitali zetu hizi au ndo ile simu zinaita, wewe mwanangu njoo kwanza unicheki hapa na simu ile kidogo me.
Inategemea na ugonjwa wenyewe.
Yeah.
Kuna ule ugonjwa wa ghafla kiasi kwamba huwezi kumpigia mtu ni aje akutibu nyumbani, lazima uende hospitali.
Yeah.
Mimi nikiumwa, cha kwanza nafikiria kabisa asili. Yeah, nikiumwa.
So, yeah, okay.
Yes, nafikiria asili.
Tuko ndani ya Jabu Lulumu.
Jambo la umo umo.
Tuko ndani.
Kwa hiyo mimi nikiumwaga tu cha kwanza waga nafikiria kwanza asili yetu.
Yeah. Okay.
Nafikiria huu ni ugonjwa gani umekujaje? Kama ni homa, najua hii homa inaponywa na majani gani.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hapo kuna combination, na nikipiga combination zangu nikinywa fresh.
Pia combination za maana pale.
Ila nikiona kama vile mabadiliko mambo hayaendi vizuri, kwa sababu sio kila ugonjwa unakubali majani, naenda hospitali.
Yeah. Hivi mara ya mwisho kumeza vidonge ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Na kama mwezi wa kwanza.
Muda sana.
Yeah.
Kweli bana. Kumbe asili inafanya kazi.
Mimi natumia sana asili.
Yeah. Back in days kulikuwa na zile taarifa ambazo tulisikia kwamba saizi upo chini ya management ya Diva. Diva the Bawse, yeah. Mpaka saizi mambo yakoje sasa?
Ni kweli nilikuwa kwenye management ya Diva, lakini kuna changamoto ambazo zilitokeza za kimaisha binafsi mimi kwa upande wangu.
Yeah.
Ilitakiwa nije huku kwa sababu kwanza na kadi ya bachelor.
Yeah.
Alafu ilitakiwa iwe napokea na muda sipokee, na mtu ambaye yani mtu ambaye nilikuwa nimeconnect naye kwa Mtanzania ila wao wananipokelea na nilikuwa nalipa kila mwezi.
Muda.
Sasa walifanya mabadiliko, wale wafanyakazi waliondoka wakaweka wengine wapya. Kwa waliofanya mabadiliko mambo yakachange. Ikawa tena sio vile, yule jamaa kana kataa. Kwa hiyo ikanibidi mimi nije kwa sababu mimi siwezi kuharibu kitu changu kwa sababu eti kwamba nipo.
Yeah, haiwezi karibu. Yeah, kitu muhimu sana hicho.
Yeah, muhimu sana.
Yeah, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa mpaka sasa hivi tunawasiliana tu kawaida na sister, lakini anauliza nitarudi lini, simpe matumaini kwa sababu sijapata wa kubaki, ananifanyia mchakato wa kadi yangu ile.
Wakubaki na kusimamia hiyo okay. Na yeah, ulishiriki, ni miongoni mwa wasanii ambao Tanzania mlishiriki kwenye ule mdahalo ule wa wasanii. Kulikuwa watu wengi sana, mmebadilishana mawazo na nini.
Yeah.
Kwa kile ambacho uliona pale, mawazo walioshare na nini, ukipata nafasi sasa ya kuzungumza na wenzetu hapa, kuna kitu gani unaweza ukawapa kama somo?
Kwanza kabisa nilichokiona siku ile kipindi kile, kwa sababu ule mdahalo ulikuwa siku 4.
Yeah.
Tuliongelea vitu vingi sana. Kikubwa kilichokuwa kinaongeleka pale ni kwamba mziki ni biashara.
Yes.
Na mziki ni moja kati ya ajira kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakaa na wenzangu nikawaambia kwa hapa, tufanye mziki kwa ajili ya kujitengenezea kipato.
Yeah.
Tufanye mziki kwa ajili ya kutengeneza kama, yani ya kufanya mziki kwa kazi na sio kutafuta sifa au wanawake.
Yeah.
Kwa sababu walioko wengi, mimi na uhakika kwamba wasanii wengi walioko hapa nyumbani wanafanya mziki kwa sababu ya kutafuta wanawake. Aoe huyu, aoe yule, aoe, apendwe, kitu kama hicho.
Okay.
Kwa kikubwa ambacho kilikuwa kinaendelea pale kwamba tulikuwa tunafundishana namna gani ya kufanya biashara kimziki.
Yeah, yani kila mtu anatoa kile alichonacho.
Yeah. Kila alichonacho na kukuza platform zetu, kwa sababu hata hapo hivyo tulipokuwa kulikuwa kuna platform zote za dunia nzima ziko pale.
Ziko pale. Yeah.
Kuna kila ofisi zimekaa pale.
Nilishuhudia interview ya sijui alikuwa ni balozi, yes, wa sijui Denmark, ya kitu kama hicho, na yeye alikuwemo miongoni mwa waliokuwa wanasimamia hiyo issue.
Yeah.
Yeah. Ni vitu vikubwa sana ambavyo by the way wewe kama wewe na tunaweza sema ni achievement kubwa sana ambazo umepata kwenye muziki wako na umekufikisha mahali.
Yeah.
Unajua watu wengi wanafika Dar, lakini kupata hizo chance ni wachache.
Ni wachache sana.
Kwa hiyo hilo umejaribu kuiwakilisha vyema jamii yetu pale, umetuwakilisha vya kutosha na tumejifunza pia na sisi, kwa sababu baada ya kupata taarifa kwamba ulishiriki ilibidi masikio na sisi yetu yahamie.
Yeah. Shukrani sana.
Yeah, tumeenjoy na big up sana kwa kile ni issue kubwa sana.
Okay. Asante.
Vigezo vya kuingia pale ilikuwa tu ukijisikia unaenda au kulikuwa mchakato sasa?
Na kulikuwa kuna mchakato, kwanza una connection pale, kwa sababu ilikuwa ni inatakiwa uwe na manager ambaye anakusimamia.
Yeah.
Huyo manager ndio akufanyia mchakato wa kupata kile kitambulisho.
Yeah.
Then anakupigia simu, nenda sehemu fulani ukachukua kitambulisho pale Mlimani City. Ya, ukifika pale unachukua kitambulisho, unaandikisha jina lako. Kile kikadi ndio kinakufanya uweze kuingia ndani.
Yeah, ndio kinakuwa kibali sasa.
Kibali moja kwa moja.
Bila kibali
Uingii. Unakuwa unafurushwa out.
sawa sawa. Kuna swali nilikuwa najiulizaga siku nyingi, lakini nashukuru leo nimepata bahati bana, sijalisahau tena. Tulianza na Coco Band, saizi ni Midoshi. Hii nini kili happen hapa kati?
Tulianza na Coco Bendi, tukaja na Midoshi, sasa hivi ni solo artist.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, nini kime happen hapa kati?
Ni kwamba Midoshi bana na Coco Bendi ilikuwa ni chuo cha mziki.
Yeah. Yeah.
Yeah, pale ilikuwa tu ni kufundisha mziki. Ilikuwa lengo. Kwa hiyo mimi nilifanya ile hiyo iitwe Coco Bendi kwa sababu ya watu waendelee kuwaona wale na wafundisha kwamba wanafanya kazi.
Yeah.
Yeah. Na baada ya hapo nikaibadilisha mwenyewe tena kuwa team. Yaani sio kwamba unajua bendi inapokuwa bendi lazima kuwepo na ile kwamba mtu mmoja ndo anakaa mbele na mic yake afu watu huko nyuma ndo wanakaa kama wakina Waransoni, wakina Fally Ipupa nini.
Wengine huko mnakaa kuitikia. Yeah.
Ana watu wanaimba. Ile ni bendi. Lakini sasa ili iwe team inabidi sasa wale wengine wanapata fursa sasa ya ku play part yake.
Kila mtu a play sasa kwa nafasi yake. Yeah.
Nikaja kuona madogo zangu nimewafundisha kazi na wameshaanza kujua. Kwa ni badili sasa kuwa team. Nikaa nimebadili kuwa team, nikaita Midoshi team.
Yeah.
So tukaanza kuwaona mmoja mmoja sasa, Monitor hapo, Rocky, sijui Dozi, sijui nani. Yeah. Ndio ikawa baada ya hapo ilikuwa ni kwamba Midoshi ilikuwa ni kwanza ilianza kama Coco Bendi, ikaja Midoshi huko hakuna mkataba wote.
Yeah.
Kwa mimi nilipokea watu kulingana na maombi yao na nikawapa nafasi for free.
Yes.
Hakukuwa hapo mkataba wote.
Yeah.
Na baada ya hapo ilipofika Midoshi team aliyejikuta kwamba nimejua na ninaweza kujibeba aliondoka. Yeah, ndivyo ilivyokuwa.
Yeah, wapo baadhi ambao waliondoka, lakini maneno huku nyuma yakawa mengi.
Yeah.
Maneno tuseme nini, diss track zile zikatoka ndefu sana hivi studio, yani mtu anaingia studio kwenda kumwimba Diki.
Yeah.
Nilisikia hiyo.
Yeah. How do you feel? Yaani wewe ulijisikiaje sasa baada ya kusikia wewe kuna mwamba huku ulimtoa but ndo hivi yupo studio hivi wewe ndo unaimbwa.
Okay.
Wewe ile ulichukuliaje?
Siku zote katika maisha unapompambania mtu mpambanie tu, na mwisho wa siku usisubiri shukrani. Mpambanie aondoke. Na maisha haya usitegemee kwamba utalipizwa huko juu mbinguni. Unachomfanyia mwenzio kinaweza kikakurudia kwa huyo huyo, aidha kikakurudia kupitia mtu mwingine. Hivyo ndivyo maisha yalivyo.
Yeah.
Nilisaidia mimi kama mimi for free, na kutoka kwamba nilisaidia, basi mtu kaamua kuondoka, na baada ya kuamua kuondoka kaamua kwenda kunichafua mimi kama mimi bila tatizo lolote. Ukimuuliza sababu anakuambia sina sababu, mimi sio mjinga, sio mjinga wa kuchomoka kiolela, nina sababu zangu za msingi. Basi tutolee hizo sababu tuzione hapa. Anakuambia ana sababu za msingi. Hiyo ni binafsi nachukulia kwamba ni moja kati ya changamoto, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwahi kutoka chini ya miguu ya mtu mwingine. Aidha hakuna mtu ambaye aliwahi kulea kundi la watu afu akakosa kuonekana mbaya. Hajawahi kuwepo. Tangu nimezaliwa, yani wakina Werrason, wakina JB Mpiana walionekana tu wabaya.
Walifanya hivyo na yeah.
Mpaka leo wengine ambao wanazidi kukuza vipaji, wakina Mondi wanaonekana wabaya, Konde Boy.
Na mpaka kina Mondi saizi na Konde Boy.
Yani hakuna mtu ambaye ashawahi kuwalea watu
Yeah.
akakosa kuonekana umbaya kwa wale ambao amewalea.
Yeah.
Yani haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Mimi binafsi inanipain, of course inanipain kwa sababu mimi nafuga kitu kwa kutegemea kuja kukitumia faida.
Yeah.
Sifugi kitu kwa sababu kije kinitafune mimi. La sivyo nisingeweza kukifuga. Kwa hiyo binafsi mimi kinanipeni na waga kinanisumbua mpaka leo hii. Waga naumia sana. Waga naumia sana. Wakati mwingine najutiaga ni kwa nini nilipoteza ule muda kukaa chini na watu na wafundisha, afu mwisho wa siku wananilipa mimi kama hivi.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo umeamua kuwa mwenyewe saizi kufanya kazi mwenyewe.
Yeah, nimeamua kwa mwenyewe.
Midoshi imebaki kwa nani right?
Midoshi imebaki kwa mashabiki.
Mashabiki ndio amebaki na Midoshi ya.
Yes, kwa sababu sasa hivi mimi nipo kama mimi, lakini Midoshi imehamia kwa mashabiki. So nipo kama mimi, lakini kuna kundi la Midoshi team linamsupport Diki tu.
Okay.
Alimsupport msanii mwingine, ni Diki tu. Labda Diki aamue kusema kwamba wao amsupportini msanii mwingine fulani.
Okay.
Basi.
Yeah. Award yuko wapi saizi?
Alipo USA.
Kimya kimya sana.
Yeah, aliondoka, unajua tena process zetu hizi.
Hii process mwanangu, kimya kimya yani. Mimi kuna siku nijiuliza, okay, mbona ile kazi ilikuwa ni wake up stand up.
Stand up ile.
Stand up. Baada ya kuona stand up kukatokea ka kimya kidogo hivi.
Stand up.
Kumbe saizi yuko Mamtoni. Oh.
Yaani alianza na stand up akaja na ile alonishirikisha ile inaitwa sijui nani, Fantastic.
Yeah. Man, fantastic, yes, fantastic. Ololufe right now ndo habari ya mjini nayo.
Ndo habari ya mjini sasa hivi.
Hiyo ndo habari ya mjini.
Tunakimbizana nayo. Yeah.
Tumeanza kuona teaser mtandaoni.
Yeah.
Inakuja lini?
Nafikiria kuachia tarehe 30 ambayo itakuwa ni siku ya uhuru wa nchi yetu.
Siku ya uhuru, sherehe za uhuru.
Tuandamane na sisi tu.
Yaani tunaandamana mtandaoni huko huko huko.
Na sisi kutetea uhuru wa mapenzi.
Oh, sawa sawa sawa.
Yeah.
Hii kuna picha za kutisha mle mwanangu. Ili ulipata tabu kiasi gani maybe kwenye kuandaa zile set na nini?
Zile pale kwanza aliyepata tabu ni director Donat. Kwa sababu demo ambayo nilimchukua kuact pale ilikuwa ni changamoto sana kuweza kwa sababu alikuwa maakta ambao nilikuwa nimewaandaa walikuwa wanachekesha.
Okay.
Sasa demo alikuwa hawezi kabisa kuvunga, kucheka. Kwa hiyo scene ilikuwa inajirudia rudia kila muda.
Yeah.
Yeah, jambo la pili kwamba kwenye sekta ile ya kupigwa mpaka kuonekana damu vile, ilikuwa yani kulikuwa kuna pendekezo mbili. Wanikate kweli
Yeah. Kukatwa tena mbona?
au vitu, kwa sababu pale zile issue waga zina madesigner wake wanatengeneza vitu vinatengenezwa kama umekatwa.
Yeah.
Sasa hatuna hiyo design, hatuna madesigner, makeup artist.
Hatuna makeup artist hapo.
Sasa inakuwa ni changamoto kuweza kuambia watu kwamba nimeumizwa sehemu fulani. Ni ghafla tu damu zinaonekana. Sasa zimetoka wapi?
Zimekujaje sasa?
Umeona? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nilipataga pale kwenye video. Yeah.
Yeah. Uliwahi kuwa mwigizaji by the way?
Yes.
Umeacha kabisa. Hivi hata ukipewa kisini huwezi hata kupiga hata
Kama ni kisini ambacho kinaendana kwenye kiko kwenye nyimbo yangu kabisa nafanya.
Ah, muda unaenda spidi sana kaka.
Yeah, nafanya. Sawa.
Yaani muda upo spidi kabisa yani.
Yeah.
Yeah. Na siku za nyuma, back in days hapa, ulionyesha ukaribu sana na Pamela. Pamela, stories zikaanza, maybe mna date na nini. Ah, kwa mtu ambaye hajui hiyo issue, wewe unaweza kumwambiaje?
Of course Pamela tulikuwa tuna date.
Okay. Yeah.
Pamela ni alikuwepo mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Kila mtu anajua. Yaani wewe ndio ulikuwa hujui.
Nini tena?
Ila dunia nzima inajua.
So, yeah. Siku moja nakumbuka siku moja tulikuwa mazoezini, tulikuwa zoezini pale na andaa kuna ka project tulikuwa tunaandaa.
Yeah, mpaka wife anajua.
Sasa unampandisha sehemu ya kuita Samson akawa anaita Dickson.
Ah.
Muda sana.
Mtoto alikuwa amedaka vibaya.
Alikuwa ameingia. Basi sawa.
Ameingia vibaya sana.
Mawasiliano yameondoka hivyo, ndo vile tena hamwasiliani.
Tunawasiliana. Tunawasiliana ila sio kimapenzi wala kimahaba, no.
Ni mastori tu yale ya kawaida tu kwa.
Ni kawaida. Kwa mfano kuna project yake ananishirikisha, bro unasikiaje hapo nini?
Yeah.
Na mimi na project yangu labda nahitaji support, namtumia hivyo.
Alikuwa amejikita sana kwenye masuala mazima ya fashion, vipodozi na nini.
Yeah.
Mara ya mwisho nilimuona, amenenepa. Hela ipo,
Ah, hela ipo, hela ipo.
hela ipo.
Hela ipo. Na sasa hivi ipo USA na kabisa.
Yani ndo hivyo tena. Ya, kuelekea kumalizia malizia hapa hizi story. Niliona status yako moja hivi imeandamana. Sio wewe tu, watu wengi wameposti, Aratons ameposti, nani aliposti, Simon, mmoja kati ya mashabiki zako sana hivi. Jamaa mmoja hivi mkorofi Simon ameposti, ameposti nani?
Simon.
Hiyo kama watu wanne hivi. Mpo kundi. Yeye Madin naye aliposti.
Okay.
Wasanii kama 7 hivi. Msafara mzito. Wapi mlikuwa mnaelekea kaka?
Oh, itakuwa ni kipindi kile tunafanya harakati za All Stars ya kuandaa nyimbo itakayohusiana na sikukuu ya wakimbizi hapa tarehe 20.
Yeah. Oh.
Nafikiri itakuwa ni hivyo.
Kwa hiyo hilo lipo tayari linaandaliwa.
Tusharekodi tayari, kila kitu kipo tayari na tunasubiri tu.
Nani amesimamia huo mchongo sasa?
Mchongo upo kwenye mikono ya anayesimamia wasanii ambaye ndo yeye Martin yeye.
Na yeye Madin. Okay. Ili kuchukua muda gani wao kukushawishi na kuelewa kufanya nao kazi?
Haijanichukua muda sana, unajua mi ndo mwanafamilia hapa na kama kaka, lakini kama pia legend, mmoja kati ya ma legend tuliokuwa hapa.
Yeah. Yes.
Tulipigia simu na wanaosimamia wasanii, lakini pia crew nzima inayosimamia wasanii wakatuomba tuwepo kwenye All Stars hiyo. Ukizingatia mimi bado sijawahi kabisa kushiriki All Stars yoyote. Kwa hiyo ningekataa ingeonekana picha nyingine tofauti.
Yes. Yeah.
Lakini hata hivyo pia ni All Stars ambayo inatuhusu sisi wakimbizi. Kwa hiyo ni lazima ningekuwepo.
Siku moja hivi kuna jamaa anasema, jamaa huwa support sana kazi zetu.
Nani?
Wewe kwamba usupport kazi zao, hata ukisogezewa linki unaishia tu, yani
Kaiza. Ah, no. Mimi si support kila link. For sure mimi naongeaga tu kweli.
Yeah.
Si support kila link. La sivyo mimi nitakuwa ni promoter.
Okay.
Mimi ni msanii. Siwezi kusupport kila link. Na support link ya mtu ambaye amefanya vizuri kwanza, lakini pia awe ameniomba support.
Yeah.
From nowhere umenitumia link mfano.
Yeah.
Mimi kila link nafunguaga kweli for sure.
Okay.
Ukinitumia link mimi nakuongezea viewers wangu.
Yeah.
Nafungua naangalia. Inawezekana ikawa nzuri lakini hatuna connection mimi na wewe.
Kama
Hatuna urafiki. Na kusupport vipi sasa? Na hujaniomba. Hujalipia promotion. Na support vipi?
Promotion sasa inabidi maokoto yazingatiwe.
Yazingatiwe.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani huwezi kukosa ndani?
Mafuta. Ya kupaka.
Kuanzia bei gani unanunua?
Kuanzia 20,000 na kuendelea.
Mbona hela nyingi sana kaka?
Ah, sio nyingi.
Hela nyingi, maisha ya mtu haya yamehusika hapa. Mshahara huu.
Hamna, sio hela nyingi sana hizo bana.
Yeah.
Hiyo 20,000 nachukua kama miezi miwili hivi, ndo bado nayapaka tu, anachukua hadi miezi miwili kabisa.
Okay. Yeah. Kati ya perfume na mafuta ni kitu gani unafurahia sana?
Na appreciate sana mafuta kuliko perfume. Perfume ni ziada.
Yeah, okay.
Yeah.
Unavotoka ndani una muonekano sasa ambao unaupendelea kwamba okay, kuna special event naenda kufanya, unazingatia nini hapa kati kwamba ili nikaonekane kule kama Diki na vipi?
Kwanza kabisa siwezi kuacha miwani yangu. Yaani ili kabisa onekane Diki yule, yaani unajua mimi watu wameshanizoea design, yani kwa sura fulani. Diki asipovaa miwani yani sio Diki yani.
Yeah. Inakuwa sio yeye.
Inakuwa sio yeye, itakuwa ni copy. Kwa katika vitu ninavyo, yani ambavyo siwezi kukosa kabisa kutoka navyo ndani, miwani.
Okay. Yeah.
Bora niache saa, niache nini, macheni. So mpaka hivi sijani nimevaa cheni.
Yes.
Ila zipo ndani.
Nyingi tu.
Lakini miwani nyingi zipo ndani. Lakini cheni nani miwani lazima.
Ni kitu gani hupendi kusikia watu wakikusema?
Kama na kiburi. Afu watu wengi wanaongeaga hivyo. Ni kitu ambacho sina.
Ulaga kiburi.
Yeah.
Kuelekea elekea mwishoni mwa story hapa. Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube. Wapi panamaliza sana bando lako?
Facebook.
Facebook. Wow. Ushafikiria siku moja ku connect watu Twitter?
Sijawahi kufikiria. Japo nani account ninayo, lakini inachukulia kama account ya wanasiasa.
Wanasiasa. Watu hapo serious sana kule yani.
Sana sana. Ya wanasiasa ya. Kule ndo wanasiasa, na mimi kule.
Yeah. Kama legend wa muziki, vijana wanaingia spidi sana kwenye game, una lipi la kuwashauri?
Wao serious kwanza na kazi wanaoifanya, lakini pia waache kutegemea sana nani media.
Yeah.
Vijana wanashindwa kufanya kazi, wanategemea media wapushi.
Yeah.
Wapushi na kazi. Yani kazi wapushi, media iwatafute.
Ili media iwatafute. Okay, good.
Yes. Sio wao wanatafuta media, wanaonga hadi media, wanaonga hadi skendo, tengeneza kiki, vitu kama hivi, vitu ambavyo kila kitu, yani kila siku unatengeneza kila siku, yani wewe unaishi tu kwa kiki kila siku. Sometimes it makes sense.
Yeah, alafu zingine zinakuwa zipo serious by the way. Yani unakuta Niliwahi kushirikishwa skendo moja hivi nikapangwa, ya mwanangu, tuna mpango tufanye tu.
Yeah. Yeah.
Hapana, huu utoto siwezi mimi hapana.
Kuna kiki zingine za kitoto.
Ili hapana.
Kwa waache kutegemea hivyo.
Yeah. Okay. Saizi unapatikana kwenye platform zote kama DECKY REALLY, yeah?
Yeah.
Kama DECKY REALLY. Kwa nini Real sasa kuliko Real?
Ukweli.
Yaani Diki ukweli, yani Diki.
Diki ukweli. Yani Diki.
Hakuna mwingine.
Hamna mwingine.
Ushakufikiria siku moja kufanya gospel?
Yeah, nishafikiriaga hivyo. Na nafikiri soon nitaachia project ya gospel. Nishashauriwa hivyo sana, lakini pia na wazee na watu vijana, mashabiki. Bro, ungeacha hata gospel moja tu yani.
Yeah.
Yeah. But itakuwa sio mimi mwenyewe.
Na Midoshi hatukuwahi kuona rapper. Why?
Kwa sababu huwezi kuona rapa Midoshi kwa sababu ilikuwa ni chuo.
Yeah. Okay.
Na mwalimu pekee alikuwepo ni mwalimu tu wa R&B.
Mwalimu aliyekuwepo ni wa R&B. Ah.
Yeah.
Kuna ngoma moja mbili hivi, Sina Kitu na Maya. Bana, ni ngoma ambazo waga hazijawahi kuchuja kwenye masikio yangu. Nazichukulia kama best songs of all time kwangu. Yani sijawahi kusikia tokea nimeanza kusikia mziki nyumbani, sijawahi kusikia kazi ambazo zimenigusa kama zile.
Okay. Sawa.
Maana Sina Kitu number 1, Maya namba 2, alafu kuna remix ile ya Wacha Niseme ya Stone, Emoda na Chita. Hizi ndo kwangu ndo ngoma tatu kali zaidi. Yani ukiniambia hata nimelala ukinishtua na kipi kilikuinspire? Ulipigwa tukio pale mpaka ukaja na hasira, yani ile ilikuwa ni hasira sasa ilitumika pale.
Hamna, sijapigwa tukio isipokuwa sina nilikuta mimi na nipo kama producer.
Yeah. Yeah.
Na mimi ndo nimetengeneza beat ya Sina, nimeandaa hadi melody, nikaandaa hadi nikarekodi na nikafanya mixing hadi mastering mwenyewe, kila kitu yani.
Okay. Kumbe ni producer mzuri.
Yes. Kwa
Unafikiria kuwa na studio siku moja
ninayo hifadhi personal yani.
ya wewe sasa uache kuimba? Na yani wewe uache kuimba tu, ubaki tu na
Niache kuimba ni so siwezi kufanya hiyo kazi yani. Ni kazi kubwa sana. Kwa producer, siwezi kuacha kuimba kikweli for sure.
Yeah. Yeah.
That's why mimi sijaendelea na producer.
Okay.
Kwamba opportunity nilikuwa nayo.
Takuja unifundishe. Takuja unifundishe mtu wangu.
Karibu sana nyumbani. Lakini pia Maya ile pia nilikuta kwenye mazingira kama hayo, nakumbuka nilikodia Kigoma nani Dar es Salaam.
Yeah.
Tulikuwa wote watatu, mimi, Doz, Monitor.
Yeah.
Kwa hiyo nitengeneza beat, nikaandaa melody, nikaleta madogo, wekeni verse, nikafunga project, nikamtumia Cheche. Cheche akamalizia.
Okay.
Yeah.
Kazi kubwa sana ile kaka.
Yeah. Kwa hiyo ni kazi ambayo tulitengeneza tukiwa tumetulia, ni hamna eti kwamba pukushani, ni nyumbani ndo tunarekodia.
Kazi kubwa sana ile. Kazi kubwa ile, yani ile kazi kubwa sana kaka ile kuna siku niliposti, niliposti nikasema usipoipenda hii njoo nidai MB zako.
Yeah. Ase, shukrani sana.
Nakumbuka niliwahi kuposti kitu kama hicho.
Niliona hiyo. Yeah.
Yeah, kwa kweli hongera sana kwa hilo, kazi imekuwa ni kubwa na wewe ni true legend wa muziki hapa, miongoni mwa wale ma true legend nafikiri pia humo.
Asante sana. Shukrani sana. Ase, shukrani. Nashukuru sana.
So vijana wanatakiwa kuwa kurespect. Unadhani wana kurespect kama unavyotaka au ndio hivyo tena vijana jeuri ziko mpaka hapa?
Hamna, wana respect kama anavyotaka.
Tokea umefika
Isipokuwa katika kurespect mtu huwezi kurespectiwa na kila mtu.
Yeah.
Wapo baadhi wana respect.
Tokea umefika hapa sasa. Waisha kutembelea wasanii wangapi hao? Na wewe umeshatembelea wangapi?
Nimeshatembelea takriban wasanii si kama 10 wanaweza kafika. Yeah. Lakini pia nishatembelea baadhi. Wanafika kama 5 au wawili hivi.
Na show love kitu kama hicho.
Yeah, tuna show love. Tunakutana maeneo, tunapiga story. Yeah.
Yes. Tumalize bwana, neno moja tu kwa mashabiki zangu, mashabiki zetu, mashabiki zako, tufunge mjadala huu.
Yeah, okay. Ni kwamba nawapenda sana, lakini pia waendelee kufuatilia Kasaco TV,
Yes. Yeah.
ni TV yetu. Waendelee kuifuatilia zaidi na zaidi.
Yeah.
Yeah.
Bana, tumefunga story ya kwangu mimi na Mr. Ololufe. Nilikwambia tena naitwa nani? Mr. Biabululu. Mr. Antenna. Nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimesahau hili nalo, anaitwa Mr. Antenna by the way, na imekuwa happy sana, tumekuwa pamoja muda mrefu sana.
Yeah.
Unajua nikukumbushe kitu, interview ya kwanza kufanyika hapa tulifanya mimi na yeye 2020. Ya kwanza kabisa. Hutawahi kuona interview ambayo ilipostiwa kabla ya ile.
Kabisa.
Leo tena tumekutana miaka 4, imekuwa happy sana kuwa na ndugu yangu. Kwa hiyo stay tuned, mambo ni mengi mazuri yanakuja. Kaka karibu sana, wakati mwingine tukikuhitaji usikose kuja, hapa ni nyumbani, karibu sana.
Asi, nashukuru sana.
Oya, saluti sana, naitwa Raston 4G.
Nashukuru sana.
Tukutane next issue.
Kasaco TV, we make it happen.